Ndugu zangu, mafuriko yote si ya mvua tu. Hapana, mafuriko mengine husababishwa na mabomba ya ndugu zenu wa DAWASCO, kutokana na mabomba hayo kupasuka, halafu wakaacha maji yaendelee kumwagika hovyo bila kizuizi, na matokeo yake ni mafuriko ya hapo kama unavyoyaona hayo hapo. Angalia vizuri, umeona eh? Wakazi wa Magomeni nyuma ya ukumbi wa DDC uliovunjika. Sasa hali ya mafuriko ya DAWASCO yamewazingira, mafuriko ya kutosha mpaka wenye nyumba wanatafuta sehemu ya kupita. Sasa mwewe anauliza hivi, kwa hali hii DAWASCO faida mtaipata wapi? Maana zaidi ya wiki mbili maji mchana usiku yanamwagika bila kizuizi, halafu wenyewe mmetulia tu, mnakodoa kodo kodo, mnakodoa. Kinachomuumiza mwewe hapa ni matangazo yenu ya hasara mnazozipata kwa upotevu wa maji njiani. Kwa hali hii maji yanapotea au ninyi wenyewe mnayapoteza? Magomeni DDC ni mjini, bila shaka maofisa wenu wanaona upotevu huu, mbona hakuna yoyote hatua inayochukuliwa? Mwewe kaonyesha, nendeni pale watu wa DAWASCO, nendeni pale Magomeni DDC mweke sawa mpango kazi wa maji yanapotea jamaa. Mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake.